Alright. Kwa majina mimi ni Mr. Kimbikimbi. Kitu ya kwanza, wanaume wenye wanaenda na wasichana kwa malodging, tafadhali kuweni na mpangilio, wacheni kuwa wasichana. Saa hii kuna msichana wa KU amewawa vibaya, hatujui ni watchman amewawa yeye ama tujui ni boyfriend amewawa yeye. Tafadhali wasichana wenye wanakula fea za wanaume, hurumia huyo kijana. Sababu gani? Hata huyo kijana kuna damu kama yako. Kama ni wewe unakula fea yako, utasikia aje?
Unatulia.
Ya pili, watu wanasikia watu wakibweka hapa ati Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi ni mkora, hakuna siku atawahi ongoza hii Kenya. Jimmy Wanjigi ni mkora, ana trade na maisha ya Wakikuyu.
Bwana, wacha kutaja Jimmy Wanjigi hapa bwana.
Sisi kama sisi Bingu, sitaki niongee, usiongee kama naongea.
Jimmy Wanjigi ni wetu bwana. Tunataka Jimmy hapa. Tunataka Jimmy hapa. Mbona unasema ni mkora?
Usiongee kama naongea.
Jimmy Wanjigi ni anatetea watu bwana. Kimbi kimbi.
Makina nyongo. Ang na ndakupiga kofi.
Lete tu vita. Jimmy Wanjigi. We. Usiguze.
Ndakupiga kofi.
Malisa yeye.
Kama naongea, wacha kuongea. Utasupport tu chenye unasema peke yako.
Wewe uza mtu wako.
Hiyo tabia yako wacha.
Jimmy Wanjigi usiguze.
Jimmy Wanjigi ya matako yako. Jimmy Wanjigi ana trade na damu ya Wakikuyu. Jimmy Wanjigi ni msaliti. Alikuwa anatembea na Raila Amolo Odinga, tukamsaidia kama anaenda kusikwa juu ya ukora yake, akaruka Raila Amolo Odinga ati anasimama president. Hakuna siku Jimmy Wanjigi atakaribia hata hiyo kiti. Yeye akuwe na pesa, asikuwe na pesa, sisi hatufuati pesa. Tunasimama na msimamo kama wanaume. Tumefanya uchunguzi, tumemchunguza. Tunataka serikali ichunguze mali ya Jimmy Wanjigi, ni mali halali ama ni mali kuna wedea kamoro. Ya pili,
Wedeo. Kunyonga mahali. Yaani kuna wedeo.
nasikia watu wamekuja hapa wanasema tikia Vincent kia ngawa. Vincent ni mtu wa UDA. Na sisi kama watu wa Azimio, mtu wa ODM damu, ODM livelihood member, mwenye tunajua anasimama Nyakach constituency na ataisika mapema, anaitwa Opande Meja Wuon Mula.
Uone mola.
Anaitwa Wuon Mula.
Hao ni akina nani hao?
Wacha nikwambie, huyu mtu anaitwa sijui Vin, ndio walienda wakasikana na Ngane.
Uone mola. Uone gold.
Wakasikana na huyu Trevor Ombija, huyu mwenye journalist, huyu mwenye ara, huyu journalist wa ina koti moja.
UDA. Koti moja.
Ramogi.
Journalist.
Journalist wa Ramogi.
Walienda wakasikana na yeye, wakisasikana wakawekelea Opande kesi, akaletwa Nairobi hapa saa hii Wuon Mula kuwa na nguvu, tuko nyuma yako. Mimi nisemi kama vijana ya Jacaranda, lakini nasema kama Kimbikimbi na wenye watasekondi kitu ni sawa. Kwa nini? Kwa nini mtu alipwe shilingi 2 hakuja aseme ati vina anaweza chukua Nyakach?
Hawezekani.
Hakuna siku. Na Mjaluo mwenye na support Jimmy Wanjigi ni Mjaluo mwenye hana akili timamu.
Huyo ni Mkongo, ni Mkongo, huyo ni Mkongo.
Na huyo tena sio Mjaluo, ukiangalia kale yake hakuna ugonjwa inaitwa albinistic syndromatic disease.
Abdomostic.
Tena ni abnormality punctual.
Abnormality.
Ya mwisho, saa hii Wakenya mahali muko, kama muko na watoto wa kike tafadhali ombeeni watoto wa kike. Ongeeni bwana, wacha kuongea nyuma yangu.
Omba.
Nikitoka hapo nitakukanyaga. Manga, wewe unasema nini?
Kwani unataka kanyaga kila mtu
Ndakurarua omera.
Malisa yeye.
Tunataka discipline ndani ya Parliament House. Speaker, defend me. Saa hii mahali tumefika, watoto wa kike wanaumia sababu ya kukua desperate.
Si ndio?
Wako desperate sana mpaka unapata msichana anajipatia tu, wacha tu niende alale na mimi anipate pesa ya kukula.
apate pesa.
Tafadhali somesha mtoto wa kike asijiuze mwili yake juu ya pesa. Wakati anaenda anasimama, watu wanadharau wasichana wenye wanasimama hapa kwa barabara wakitega, wakisema ati hawa ni malaya, wakisema ati hawa watu hawa wako na ugonjwa, wakisema eti hawa watu baba. Ni shida inafanya msichana anakulwa na baridi, amesoma tu kwa njia. Ni tabu inafanya mwanaume anaamka asubuhi anaenda kwa geti ya muhindi Kutafuta kazi ni shida baba. Ndio maana nina appeal kwa society. Sisi kama youth, sisi kama vijana,
Wewe umezeeka.
ninawaomba tafadhali, somesheni watoto wasome tafadhali.
Jana mane.
Opingo Wanjigi.
Masomo ndio msingi ya maisha ya kesho.
Pingo Wanjigi.
Hii ndio mtu tumebaki
Masomo ndio nguzo ya kesho.
Apinge apinga.
Masomo.
kati ya watu wajinga.
Alafu kuko na president wetu hapa ni mashini ya propaganda.
Eh.
Yeye anasiaga propaganda kama oregorego yenye inasiaga mahindi.
Pong makangani.
Dr. William Ruto, tafadhali. Hata mimi ni Dr. Kimbi Kimbi. Alafu Babu Owino ni Dr. Kimbi. Babu Owino ni Dr. Babu Owino.
Babu Owino.
Babu Owino, enda uongee na baba.
Dibur Marai. Kiongozi.
Tunataka usimame na Ruto kama president.
Ndio hiyo.
Tunataka ufanye hivi. Usiwache MP na make sure ile katiba ya kitambo imerudi yenye president alikuwa bado ni MP.
Ndio hiyo.
Are you getting that right?
Yeah, that is it.
We are getting that.
Yeah.
We are getting you.
Yeah, we are
Ile katiba ya kitambo yenye president alikuwa ni MP ni mzuri sana.
Yes. Yes.
Sababu Ruto amesahau mpaka na constituency yake.
Yeah, we don't know that.
He doesn't know.
You know that?
You don't know the consequence.
Yeah. Sasa mimi naomba government tafadhali, kuna watu wetu walikuwa displaced na maji hapa Mathare,
Sorry. Na wamefunikwa na nyumba.
na tunaomba organization yoyote yenye inaweza chip in compensate hao watu wapate venye wanajimudu kimaisha.
Sawa.
Sababu sawa ya matako yako.
Ndio hiyo.
Sababu watu wanapitia shida saa hii, watu wanalala njaa, hawana nyumba, hawana mahali pa kukaa. Ulikuwa na mali, mali imeisha tu mara moja. Alafu vijana wa Kenya wote sikaneni, muangalie uongozi yenye mnataka. Saa hii ni wakati tunaelekea Kanaan.
Keep quiet bwana.
Saa hii ni wakati tunaelekea mji ya raha. Na hiyo Kanaan tunaenda tu na Raila Amolo Odinga peke yake.
Yes, ndio hiyo.
Saa hii baba aliongea juzi, serikali ilitetemeka, nikakilenga kilenga kilenga. Hiyo ni government ya Ruto. Saa hii wanaambia baba aende Addis Ababa. Baba ni baba tena naenda Addis Ababa. Addis Ababa iwezi kuwa kubwa kuliko jina ya baba. Addis Ababa baba endi.
Baba, wachana na kiti ya nje, simama hapa Kenya tukuonyeshe.
Baba awachane na hiyo kiti kabisa, sababu akisaenda huko wanataka kukuja kutuua one by one, kunyonga KIMBI KIMBI nge. Nyonga ngane nge. Sana sana KIMBI KIMBI naye watanyonga haraka.
Asante. Asante.
Sasa asanti gani bwana? Mbona mnanikazia?
Wacha amalize. Wacha Limuru.
Atoe hiyo Google yake.
Okay. Limuru 3.
Bora wete
Limuru 3 ya Wakikuyu. Mimi nasema hivi.
Wiraj.
Mimi nasema hivi. Wakikuyu shikaneni tu tafadhali. Tengenezeni nyumba yenu. Musione Gachagua ni mbaya, sababu hata Gachagua ni mtu anatafuta.
Gachagua ni wenu.
Unaona? Yeye ni wenyu, tumemwachia yeye na Mungu. Sababu gani? Wakati mlikuwa mnachekelea Wajaluo, sisi tulibaki tu na Raila wetu. Wakati maisha ilikuwa ngumu, sisi tulibaki tu na baba yetu.
suti yake elfu 15 kupeleka kwa laundry,
Sisi Kalonzo tunaamini, lakini sio sana.
anatobatoba pesa ya Kenya, malaya, mtoto ya Moi, mtoto ya Moi, mtoto ya Moi,
Sababu 207 Kalonzo alifanya kitu yenye mpaka saa hii tunajuanga yeye ni kigeugeu. Ndio maana baba anaibiwa kura siku hizi sababu ya Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka wakati wa mwisho alipasua ODM katikati, akaenda akasema yatieni ODM Kenya.
ni mjinga sana.
Wakamba wakamfuata, akaenda akapewa deputy president hiyo wakati. Sio Kalonzo Musyoka, hakuna siku utaongoza hii Kenya.
Kalonzo ni watermelon.
Wakenya wanakujua, wanakutambua na wanakujua vizuri sana.
We watermelon
Ya mwisho, Rangwe constituency. Lilian Gogo, pack your things and go. Pack your things and run. Saa hii tuko na mtu anaitwa Ochuro, Dr. Ochuro.
kabisa, waambie
Kijana mwenye ameshateseka na watu ya Rangwe, saa hii ana support wa mama wajane, wa mama wakongwe.
ndani ya nyumba,
Kama wewe ni mama na una meno, Ochuro anakulipia teeth surgery,
kia hiyo Kwenda nyumbani.
Kwani wewe ni mama?
teeth surgery.
Ah, plastic surgery.
Kama wewe ni mama kama Songa Songa, unalipiwa ndevu surgery ya kunyoa ndevu.
Plastic surgery. Na plastic.
Na kama wewe ni kiparangoto
Plastic.
Bingo.
Kama Ken.
Plastic surgery. Plastic.
Orumo.
Dinye
unalipiwa dawa ya kupaka kwa kiparangoto, nywele inatokelezea.
Sema plastic bwana.
So watu wa Rangwe, Dr. Churo tosa.
Doctor ya
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho,
Kutosa kwa nyumba yako.
ya mwisho mwisho.
ya mwisho, mwisho, mwisho. Hii ni mwisho, mwisho. Ya mwisho.
Ya mwisho ongee.
Kabla sijamalizia, nashukuru watu wetu wa media sababu mnafanya kazi ya maana kwa kutusikilia na kwa kutusupport.
Ya mwisho ongee. Ya mwisho imepotea. Aitwa bwana longise wuoyo.
Subscribe kwa hii channel, unaona hizi vitu na uwafollow.
Bed ng'ama ber, bed ng'ama long'o. Kata jo media dak yie.
Sasa mwisho nasema hivi,
Kata jo media dak yie.
wamama na wasichana, tafadhali, wamama na wasichana, tarehe 20 mwezi ujao, Babu Owino, Dr.
Kawuono kar tarik 20.
Babu Owino anagawa chakula kuanzia Lower Savannah, anaingia Mathare, anaingia Kiambu, anaingia Kibera. Babu Owino ana ubaguzi. Alafu tena mtu mwenye amekutibu sahani yenye umekulia, kama umeshiba usipasue sahani, utahitaji kukulia hiyo sahani. Wajackoyah, Wajackoyah yo, Wajackoyah yo,
Yo yo yeah.
Bangi.
Ndio hiyo bangi.
bangi bangi tibim.
Bangi eh.
Bangi.
Wajackoyah ni rafiki ya bunge yetu na tena amekuwa akisimama na sisi.
Jamitala.
Ni unfortunate kuna kijana sijui anaitwa nani ametokea mahali akatusi Wajackoyah. Tafadhali
Kuna moja pia alitusi Karua hapa.
Karua naye hata akitusiwa ni mzuri, hao ndio walienda na kura yetu.
Na Wajackoyah.
Wajackoyah ni mtu amesoma na sisi. Songa songa, usiniulize swali tena tafadhali.
Ai, unatolea nani macho?
Asai wakati naongea unyamaze idiot.
Ai, nini weka hizo vitu chini. Ongea, kwani wewe ni bwana yangu?
I'm talking. Okay. Wajackoyah. Unajua mimi nimesoma kama kina Wajackoyah.
Songa.
Mimi nimesoma kama kina Babu Owino. Mimi ni doctor, niko na degree 15. Songa songa, hata kinidharau utasema tu mtoto anabishana na mtu mkubwa. Juu ndevu yake imemea prematurely.
Ah, bwana imetosha bwana.
Mtu mwenye alitusi Wajackoyah juzi, tafuta njia ya kuomba msamaha.
Hebu tusie. Mwenye alitusi?
Wajackoyah, tafuta njia ya kuomba msamaha sababu
Moja kwa anatusi.
Hiyo ni ukweli.
sahani umekulia haufai kupasua. Tena haufai kukunia kwa sahani yenye umekulia.
Mtu alitusi Wajackoyah ni Mluya, si Jaluo.
Tena sisi tunajua Waluhya wako united.
Ni Mluya.
Being Mudavadi na Wetangula wako kwa serikali.
Bora baba yuko.
Bora baba yetu wako Raila Odinga anawapea direction na fimbo.
Anawapea direction na fimbo. Akimwambia fuata hapa.
Na saa hii finance bill inakuja yenye inakandamiza uchumi raundi. Ma MPs mwenye mko parliament, tafadhali before musign mufiseme ai oi, think bwana, think common mwananchi anapitia nini hapa chini.
Tunaumia.
Fikiria mama mboga anapitia nini hapa chini.
Toma biro nega to.
Fikiria sababu MP wengi wakati wa kupitisha bill wanasemanga in order of the parliament same hi. Unapata Mluya na Mkikuyu anasema hi. In order to say hi, say oh. Unapata Wajaluo ndio wanasema oh. Yao wanatetea watu. Mluya naye anaona tumbo sasa hii ameshapewa hata 2,000 2. Pia anapewa 2,000 2. Anasema tu hai hai. Tafadhali. Saa hii kuna ile kitu inaitwa biometrical. Iko kwa parliament. Saa hii election tutaangalia CCTV ya parliament.
Sema yote bwana.
Tukipata kama uliinua mkono kwa finance bill inaua Wakenya, tunakuja kukula kwako.
Akimbo.
Asante.
Amen.
Hey.
Bana, time Ken.
Akimbo.
Dakika moja. Dakika moja.
Dakika moja sawa.
Akimbo ratego.
Dakika moja.
Twende. Bwana.
Dakika moja.